Jina anaitwa ndugu Elia Shemtoi, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Ningependa kutolea ufafanuzi suala hili la milipuko ya ndege kwelea kwelea, panya waharibifu pamoja na viwavi jeshi kwenye wilaya yetu na namna ambavyo tumekuwa tukikabiliana nalo. Ni kweli ikumbukwe kwamba kila msimu ambao tunaanza kilimo, mathalani msimu uliopita tumekuwa na mlipuko wa panya ambapo baada ya kupata taarifa kutoka kwa maafisa ugani, wakulima na wananchi mbalimbali, tumeweza kuwasiliana na mamlaka ya udhibiti ya afya ya mimea na viuatilifu ambao wenzetu waliweza kutupatia sumu kwa ajili ya kuteketeza panya hao. Tuliweza kuisambaza sumu kwenye maeneo ya kata zetu za wilaya, lakini pia baadaye tukapata mlipuko wa viwavi jeshi vamizi ambapo tulienda kuchukua sumu pia dawa kwa ajili ya kupuliza na bahati nzuri tulifanikiwa kudhibiti hilo. Lakini mwezi wa tatu, wa nne, wa tano tulipata mlipuko wa kwelea kwelea kwenye mpunga. Tatizo lilikuwa ni kubwa, tuendelea kuwasiliana na mamlaka hiyo na mwezi wa tano mwishoni waliweza kuleta ndege ambayo iliweza kupita kwenye kata ambazo zilipata athari kubwa. Ikumbukwe kwenye eneo letu viota vingi viko kwenye maeneo ya Mbigili, hasa kwenye mashamba ya miwa, lakini kwenye hifadhi ya Mikumi. Kwa hiyo timu zilipita kufanya survey na kuona viota viliko, na ndege ilivyofika iliweza kupuliza dawa kwenye maeneo hayo na ufanisi umekuwa ni mkubwa. Hivi karibuni mwezi wa nane huu 2024 tumeendelea kupokea taarifa kutoka kwa wananchi kwenye maeneo hasa yale ambayo wanalima kilimo cha umwagiliaji. Kumekuwa na panya wengi waharibifu ambapo tayari tumeshatoa taarifa kwa wenzetu wa mamlaka hiyo na wametuahidi ikifika tarehe 25 watakuwa wameshatupatia sumu. Kwa hiyo tumeelekeza maafisa ugani kwenye kata zote ambazo kuna tatizo hilo waendelee kuwashauri na kuhamasisha wakulima kuandaa chambo ambacho huwa kinachanganywa na ile sumu. Bahati mbaya sana sumu hii sio ya kukaa nayo majumbani, kwa hiyo inaletwa, inachanganywa, inagawiwa na tahadhari kubwa inahitajika. Kwa hiyo hivi karibuni tutapata sumu hiyo na wakulima wote ambao wana changamoto hiyo tunaamini tunawafikia. Hata hivyo, kwa upande wa kwelea kwelea tumepata wageni kutoka Bytrade Tanzania, wenzetu wasambazaji, wafanyabiashara wasambazaji wa pembejeo za kilimo, ambapo wao wamekuja na aina ya sumu ya kuteketeza kwelea kwelea wanaoharibu mipunga. Tayari tumewaunganisha na maeneo ambayo wanalima kilimo cha mpunga cha umwagiliaji kwa wakati huu na tayari wanaelekea huko. Tumepata kesi pia kwenye shamba letu la uzalishaji mbegu la ASA Kilangali ambako tunapoongea mtaalamu huyo kutoka Bytrade anaelekea huko kwa ajili ya kuona namna ya kukabiliana nalo. Ili hali wakati huo tuendelea kusubiria mamlaka ya udhibiti ili waweze kuwaletea ile ndege inayokuwa na sumu kwa ajili ya kuangamiza ndege hao. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo halmashauri inaifanya. Tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao kwa ajili ya kudhibiti mlipuko wote ambao utajitokeza. Asanteni.